Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.
Ilipoishia kwenye chupa.
Dakika 5 tunakuja.
Leo unaniambia mimi nikusaidie? Nikusaidie kitu gani?
Mbona sikuelewi? Eh? Mimi nimekufa. Mimi nilirudi kijijini nani kawa naishi na mwanaume mwingine? Mimi.
Huyu unayemuona hapa ni Sesi. Nimezungumza naye kwa kirefu sana na nimejiridhisha kwamba hakuwa amekufa.
Kwa hiyo
Sikiliza, wahi nyumbani kwako haraka, kuna kitu kinaendelea.
Unafikiri ni siri? Habari hizi zimeenea vijiji vyote, sio huku tu, tena huku ndo usiseme. Si unakumbuka wewe ulikuwa umepanga chumba, ulikuwa unafanya biashara zako huku?
Yaani nataka unieleze unaanzaje kuchanganyikiwa? Kumbe wewe alikuwa mwanamke wako kipindi kile. Mbona hizo habari mimi sizijui?
Usijifanye msahaulifu. Kipindi kile habari zilivyovuma amefariki na ikavuma kwamba ameonekana tena kwa mfano wa jini. Nilikuelewa.
Ishi hapo hapo. Kwanza naona mnanitia kizunguzungu.
Sikia ndugu yangu, wewe naomba nenda naye nyumbani kwanza, mimi nitakuja tuyazungumze. Akili yangu haijakaa sawa saa hizi ndugu yangu.
Ah, yani hilo sio tatizo, lakini mimi nachokuomba uje kweli, kwa sababu huyu mimi siwezi kukaa naye siku mbili, kwa sababu hata mke wangu hamuelewi, anamuogopa.
Sawa, mimi nimeshakuelewa. Wewe nenda naye, mimi nitakuja tuyazungumze, usijali. Ngoja kwanza kichwa changu kikae sawa. Umesikia?
Basi sawa.
Nakuomba ndugu yangu, wewe fanya hivyo.
Uje basi Gimbo mpenzi wangu.
Haya, usijali, nitakuja.
Vipi mume wangu? Wale ni wakina nani?
Baadaye nenda kwa Luzilo ukafuate mke wako.
Mke wangu? Mke wangu yupi? Tifa?
Nikwambia nenda kule kafuate mke wako, alafu nakuonya usinibishie, mimi sibishiwi.
Sasa mama, eh? Unajua mimi nakuogopa sana. Alafu unajua ya mambo ya majini majini haya, huwaga mimi kidogo naona kama utumwa.
Sio kama ni mtumwa, wewe sasa ni mtumwa. Ishakuwa hilo, nisikilize ninayokuelekeza na faida kwangu na kwako. Kwa hiyo utaenda uende,
Nitaenda. Ulisema kwa Luzilo eh? Lakini huyu jamaa mimi simjui.
utamjua na kwako utafika.
Da. Ndo kuna mke wangu huko, si ndio?
Nitakutia uzuri sasa hivi kama ulifanya nisikie.
Basi, samani. Nieleweshe tunaomba.
Muda ukifika, jipulizie perfume na useme perfume pia kwa Luzilo. Utafika hata kama pajui.
Nenda kule kamchukue huyo mwanamke. Hii ni lazima, lazima, hii ni lazima.
Tifa ulienda wapi?
Nimekwenda wapi kivipi?
Wewe leo ulikuwa hapa nyumbani au ndo ulienda kwa huyo Luzilo?
Kwa Luzilo? Ndo wapi huko? Mbona nchanganya?
Nimechanganyikiwa tu. Unajua nilipokuwa kule maskani, aisee, ulinijia usingizi wa ajabu sana, kiasi kwamba ikanijia ndoto moja mbaya. Nikaa naona wewe umetoka hapa nyumbani, umekwenda kuna sehemu fulani fulani hivi.
Jana kuna mtu kaja hapa, kaleta perfume. Hujanifafanulia ile perfume imetoka wapi na ina lengo gani? Alafu sasa hivi tena unajia na maswali yako ajabu ajabu kwa kusingizia eti mindoto. Mindoto gani hiyo ya mchana?
Mtu mwenye hii perfume nimeshamjua tayari. Eh? Kuna Msomali mmoja yupo kule mjini. Ile siku nienda mjini ile, nilikutana naye dukani kwake. Akaniambia hivi, ipo siku atanitumia sample ili nimtafutie soko. Si unajua maduka huku vijijini kwetu. Ehe. Kwa hiyo ndio hiyo akanitumia.
Una uhakika na unachokisema?
Sasa nikudanganye ili iweje? Eh? Kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa hata siku moja mimi sija kutumia perfume. Na hata humu ndani mwenyewe ushakuona kuna chupa kama hizi.
Ila inavyoonekana ni nzuri. Hem, nipe kidogo nijipulizie. Baba mimi nitainunua.
Ununue na hela. Ununue na hela. Labda useme kitu kimoja. Ngoja kwanza niwapelekee wenyewe, niwafikishie, alafu mambo mengine yatafuata. Pindi utakapohitaji nitakuagizia ya kwako. Kwanza hizi kazi zenyewe si unajua kabisa tunafanya tu, hazina malipo wala nini.
Kaka huyo, karibu.
Asante. Vipi, mamdogo alikupigia simu?
Hajanipigia. Kwani vipi?
Alinipigia kaniambia kuwa anaumwa na lile tatizo lake limemrudia tena.
Jamani mama wangu. Ila yule mganga alishalishughulikia ile swala na likaisha kabisa. Mwezi wa 6 sasa haijamrudia.
Ni kweli alimsaidia, ila inawezekana labda aliacha zile dawa. Sasa kanituma nije nikwambie uende ili msindikize akachukue dawa zingine.
Lini sasa?
Alivyosema yeye alitaka hata kesho, lakini kutokana na mimi nataka kwenda kwa mganga huyo huyo ni kwa ajili ya zile biashara zangu, nikamwambia kuwa utaenda kesho ili tuongozane wote.
Hapo umefanya la maana.
Mimi sikuja kukaa, nilikuja tu kuletea hizo salamu, ila na wewe sio unapenda sana kuzima simu.
Si mwenyewe kimeo ile ndugu yangu.
Haya, basi kesho mimi nitakupitia asubuhi.
Haya, karibu kaka.
Haina shida.
Bwana Gimbo. Karibu. Oh.
Habari za leo.
Se, yaani nimekaa hapa akili yangu yote ipo kwako wewe. Hebu tukae chemba kidogo tuzungumze. Gimbo ndugu yangu, mimi na mke wangu ambao ni watu ambao tunamfahamu vizuri huyo binti, tumejiridhisha kabisa kwamba ni yeye na wala sio mzimu kama ambavyo wewe unaweza ukafikiria. Tumekaa naye, tumemuuliza maswali mengi sana, lakini tulichokigundua kulikuwa kuna ushirikina fulani kwa yule mumewe ambao ndio ulipelekea mpaka kupotea kwake huyo binti.
Kabla hujaniambia haya yote, mimi mwenyewe kwa jinsi nilivyomsikia, kwa kweli imeniingia imani sana. Kwa jinsi anavyoongea, sauti yake, nimeamini huyu ni Sesi.
Lakini pia hili ni jambo zito, tusilichukulie juu juu hivi, baadaye tutakuja kuonekana kama watoto wadogo. Kilichopo hapa ni sisi pia tujiridhishe kwa mara ya mwisho. Sasa mimi nilikuwa na wazo, japo kweli wazo ni gumu kidogo, lakini inabidi tushauriane kwanza.
Wazo gani hilo ndugu yangu?
Mimi wana nilikuwa nimefikiria tukalifukue lile kaburi ili tujue kweli tulizika mtu mle.
Ni kweli wazo lako gumu, lakini ni zuri. Lakini sasa wewe unalifahamu kaburi lenyewe mahala lilipo?
Ah, mimi nalifahamu vizuri sana. Mimi nilikwenda kuzika kwenye huu msiba wake, na isitoshe mimi kule ni mwenyeji sana, alafu kuna ndugu zangu jue mimi kule.
Ila moyo wangu una hofu sana kuhusu Sesi. Hivi najiuliza, kwa mfano tumeenda kule tukakuta mifupa.
Bila shaka wewe ndo Luzilo. Nimeambiwa kuna mke wangu hapa.
Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.